Kazi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu ni ya kila Mtanzania. Kazi ya kufichua njama za maadui wa taifa letu ni ya sisi sote. Tutafanya kosa kubwa la kimkakati tukidhani kwamba nchi yetu italindwa na vyombo vya dola peke yake. Nchi hailindwi na vyombo vya dola peke yake. Na wala si kazi ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Ni kazi ya wale ambao hawana vyama na ni kazi ya vyama vyote makini kulinda nchi yetu. Na katika kipindi hiki ambako baadhi ya maadui wanajipenyeza penyeza kutaka kudhoofisha umoja wetu, mshikamano wetu, taifa wetu, uzalendo wetu na amani yetu, kundi la kwanza ambalo nalitegemea linatakiwa kusimama imara na kukabili viashiria hivyo na kuvikataa viashiria hivyo ni vijana na wanawake. We are the future of this country. Kama sisi tutalala na kuruhusu maadui wa nchi yetu wakapenyeza hoja za kutugawa na kuvuruga amani, watakaoathirika sio wazee wenye miaka 60 na 70 na 80. Sisi tuliomo humu ndio tutakaoonja machungu hayo kwa muda mrefu.